Mpango wa maendeleo ambao kwa ajili ya bajeti tunayoiendea, unaweza ukasema au mimi kwa mtizamo wangu tumekuwa ni wengi wa kubasti bajeti, kwa maana tunaongeza tarakimu lakini fedha hazitoki kwa wakati. Ukiangalia kwa takriban miaka mitatu mfululizo bajeti ya fedha ya maendeleo imeenda kwa asilimia 36 tu. Ukiangalia mwaka 2016 17 bajeti ya maendeleo ilitengwa trilioni 11 lakini zilienda trilioni 2 tu. Ukiangalia mwaka 2017 18 ilitengwa trilioni 11.9 imeenda asilimia 11. Ukija mwaka 2000 na ukija sasa mwaka budget tunayoimaliza sasa 2018 19 vivyo hivyo, sema hapo wamejitahidi imeenda kwa asilimia mpaka 45. Ukiangalia rafri ni kama asilimia 36. Ninachoweza kusema au ushauri wangu niliotoa mle ndani, tuwe tunapanga vitu ambavyo vinaenda kutekelezeka. Tunapanga mipango ya kufanya vitu vikubwa, tunaacha vitu vinavyowagusa watu. Mfano swala la maji vijijini. Unaona kwamba kuna changamoto kubwa ya maji. Kila siku ukiona watu wanaonyesha hawapati maji ya faini, lakini sisi maendeleo yetu makubwa tuna focus kwenye standard gauge, Stiegler's Gorge, sio vibaya, lakini sasa tukikimbilia kufanya mambo makubwa huku watu wanakufa kwa shakona utapia mlo, watu watatuona watu ajabu. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu, serikali itoe kipaumbele kwa masuala yanayogusa watu. Masuala ya elimu. Paka hela inayopelekwa kwa ajili ya shule za misingi ni hela ndogo ambayo haitoshi. Mnaona watu wanafunzi wanaendelea kupata elimu ambayo sio stahiki, hela yenyewe inaenda ni ndogo, mazingira ya kusomea ni mabaya. Nadhani ndio ushauri wangu, tufocus kwenye vitu vinavyogusa watu wengi, tufocus kwenye vitu vitakavyoleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Watanzania, ukiangalia level of happiness nchi huwa zinapima, Tanzania imeshika nafasi ya 4 kutoka mwisho. Watu hawana furaha, watu hawana amani, watu hawana uhakika wa maisha yao ya kesho. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunadhani tunafanya miradi mikubwa, lakini tunafanya katika taifa ambalo watu hawaelewi kesho yako inakuwaje. Mimi ndio ushauri wangu kwa serikali.